Naam, assalamu alaikum. Kwa wale wenye kujitayarisha kwa mtihani wa Arabic Orals. Haya maswali ya oral kwa mfano yanaweza kakuuliza ma ismuka, jina lako ni nini? Kamisaati lan, sasa ni saa ngapi? Kaifa halul jau alan, weather imekaa vipi hivi sasa? Na maswali kama hayo. Madha turidu an takuna fil mustaqbal, madha turidu, unataka nini? Lakini madha turidu an takuna, unataka kuwa nini? Fil mustaqbal, in the future. What do you want to become in the future? Madha ya'malu najjar, anafanya kazi gani carpenter? Wamal adawatu allati yastakhdimuha, na je anatumia tools gani? Anatumia ala gani? Anatumia vifaa gani? Swali linaweza likaja pia kwa mfano kama hili hapa, idha nazarta ila sama madha yumkinu an tara, ukiangalia kwenye anga unaweza ukaona nini? So maswali kama haya ya orals ukiyataka kuyajua kirahisi, unalichukua hili swali unalitype kwenye Chat GPT. Ukiingia Chat GPT uandike kamisaati lan ama kaifa halul jawi lan, itakueleza namna ya kujibu haya maswali. Kisha unamwambia tu nieleze kwa Kizungu na Kiswahili. Chat GPT itakueleza na utayaelewa vizuri. Kama hujajua namna ya kufanya na unataka hii PDF pia, tutafute kwa WhatsApp 0717 588 568. Sawa sawa. Ahsantum. Naam, kwa wale ambao tunaendelea sasa, assalamu alaikum tena, karibuni Safina High School. Namba yetu ya WhatsApp ndo hii hapa 0717 588 568. Leo tulikuwa tunataka tufanye introduction to Arabic, na nafikiri unajua kwamba lugha yoyote msingi wake huwa ni nini? Verbs. Msingi wa lugha yoyote ni verbs. Verbs are the engine of the language. So kwa mfano tuka search hapa kwenye Arabic kuna kitu kinaitwa the 10 Arabic verb forms. The 10 Arabic verb forms. Kiingia hapa kwa picha, waambiwa kwamba Arabic verbs are categorized into 10 main forms, each altering the meaning of the root verb in unique ways. Form ya kwanza ni 3 letter verb, faala, amefanya. Form ya pili ni 4 letter verb, faala. Kwa mfano karrama ama allama ama sharafa. Hizi zinaitwa form 2, ziko na 4 letters. Aina ya tatu form 3 pia ziko na 4 letters. Kwa mfano faala, darasa, to study together, kataba, kumwandikia mtu, qatala, sawa sawa, jahada. Unaona hizo ziko na 4 letters, hizo zinaitwa form 3. Form 4 ziko na 4 letters pia. Af'ala, kwa mfano akrama, aslama, ahsana. Unaona hizo zote ziko na 4 letters, so zinaongezwa hamza hapa mwanzo na zinakuwa na 4 letters. Hiyo ndio form 4. Ukienda form 5 ziko na how many letters? 5 letters. Kwa mfano tafaala, takarrama, tabassama, taallama. Hizi ni form 5. Ukienda form 6 pia ziko na 5 letters, Lakini zimekaa namna hii. Tafaala, kwa mfano taawana, kama ile aya inasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na katika uchaji Mungu. Na lugha ni jambo moja ambalo mukisaidiana kurevise inakuwa rahisi sana kupractice. Ehe, form 7 ni kama infaala, hii pia iko na 5 letters. Inkasara kwa mfano, inkasara, hiyo hapo ilikuwa ni form 7. Form 8 inakwambia if'ala, kwa mfano hii ni if'ala ama ni iftaala? Hapa ilikuwa ni iftaala, wamekosea hapa kidogo. Iftaala kwa mfano iftataha, sawa hiyo. Form ya 9 ni if'ala, kwa mfano ihmarra ama isfarra ama iswadda, iswaddat wujuhuhum ama ibyadha. Hizi zote ni form 9 letter verbs, na zote sasa hivi tutaangalia namna ya kuzichambua. Form 10 ni istaf'ala, kwa mfano istaf'ala, kwa mfano istaghfara. Istaghfara ni moja wa mfano katika hizi za form 10, na ukiziangalia utaziona ziko na 6 letters. Kwa hivyo hizi ndio the 10 Arabic verb forms. Importance of verb forms ni nini? Understanding these forms is crucial for mastering Arabic, as they significantly affect the meaning and the usage of the verbs. Hizi verb forms zinafanya neno linakuwa na maana maalum ama na maana makhsus. Sasa nikarudi nikamuuliza Sheikh ChatGPT. Nikamuuliza Sheikh ChatGPT, do you understand hizi topic za tasrifu al-af'al, namna fi'li inavyobadilika badilika? Nini maana ya fi'li jamaa? Fi'li ni kitendo. Fi'li ni verbs. So unajua katika Arabic kuna verbs, alafu kuna nouns, alafu kuna particles. Hii verb ndo ile inaitwa nini? Fi'li. Sawa jamaa? Alafu noun ndo inaitwa nini? Ismu ikiwa ni moja, ama asma ikiwa ni nyingi. Hii ni fi'li ikiwa ni moja, ama af'al zikiwa ni nyingi. Alafu na ya tatu ni nini? Harf, ama pia zinaitwaje kwa kizungu? Particles. Hizi sasa ndo kama zile prepositions, ndo kama conjunctions, zote zinaingia katika alhuruf ama harfun. Na ujue kwamba all of these verbs msingi wake, unaona hapa tutaziona sasa hivi, tutaziona hizi verbs msingi wake huwa ziko na 3 letters. Kwa mfano hapa kumeandikwa nini? Kataba, rasama, shakara. Nini maana ya kataba? Kataba maana yake ameandika. Nini maana ya rasama? Rasama maana yake amechora. Nini maana ya shakara? Shakara ameshukuru. Darasa amesoma, ama darasa amedurusu. Sawa jamaa? So tunataka kuzisoma hizi 10 Arabic verb forms leo inshallah, na itakuwa ni a long lecture, lakini ni kitu ambacho rahisi sana kuelewa. So nikamuuliza ChatGPT, do you understand hizi topic za tasrifu al-af'al? Akanambia ndio, naelewa kabisa. So nikampatia hii picha aisome. Akaona hapo kuna form 1 verbs. Makumbuka jamaa kwamba form 1 zote ziko vipi? Wacha nawaregesha hapa juu. Tuliambiwa form 1 verbs ni fa'ala, 3 letters. Are we together jamaa? Form 1 ziko na how many letters? 3 letters. Na form 1 ndo ngumu peke yake. Zilizobaki zote form 2 mpaka form 10 ni kitu rahisi sana kuimba na kuelewa. Lakini form 1 kidogo paka uzizoee. Form 1 zimekaa vipi?
Form 1 ndo zimegawanyika mara sita. Zilizobaki zote ni design moja tu. Form 2 ni design moja, form 3 ni design moja, form 4 ni design moja, mpaka form 10 ni design moja. Lakini form 1 zimegawanyika namna ngapi? Namna sita. Ndo hizi hapa sasa. Namna ya kwanza kataba. Unaona hapa nimekuandikia a, namaanisha nini? Wacha nimpatie ChatGPT awaeleze hapa sasa. So ChatGPT alitueleza hapa, nilimuuliza nini? Do you understand hizi topics za tasrifu la afaal? Akanambia ndio, naelewa kabisa hizi topics, tasrifu la afaal. Hiyo kwenye picha umeweka inaonesha form 1, yaani vitenzi vyenye mizizi ya herufi tatu zimegawanyika katika mifumo tofauti, patterns tofauti. Pattern ya kwanza imeandikwa a u. Nini maana yake? Maana yake ni hivi jamaa, unapochukua fiili ya Kiarabu yataka utambue kwamba fiili yoyote ya Kiarabu kama ni 3 letter words, so unaona inaanza na fa, alafu ain, alafu lam, lazima the first letter itakuwa na fatha na the last letter itakuwa na fatha, lakini hii ya katikati yaweza ikabadilika, yaweza ikawa na fatha ama yaweza ikawa na dhumma ama yaweza ikawa na kasra. Tumeelewana vizuri jamaa? Ndo maana tukaambiwa sasa hizi 6 letters ziko vipi? Za kwanza si unaona zote faala. Maona vizuri jamaa hapa? Maona vizuri sio kwenye screen? Faala, aina ya kwanza. Aina ya pili bado ni faala, na aina ya tatu pia bado ni faala, lakini aina ya nne imekuja vipi? Faila. Unaona vizuri hapo jamaa? Aina ya tano imekuja vipi? Faula, na aina ya mwisho tena imekuja faila. Lakini ukija sasa kwenye fiilu mudhari, aina ya kwanza kuna faala alafu huku yaf'ulu, kisha kuna faala yaf'ilu, na mwisho kuna faala yaf'alu. Sasa wacha tuziangalie mifano ndo mutanielewa vizuri. Are we together? Twende kwenye mifano. So kila moja ya haya inaonesha mabadiliko ya sauti, vowel patterns, ambayo hubadilisha maana ya mzizi kidogo na yanamfuata mfumo maalumu wa tasrif. Jinsi ya kubadilisha kitenzi kutoka past tense mpaka mudhari, yani present tense. Si mnajua past tense inaitwa alfi'lul madhi na present tense inaitwa alfi'lul mudhari. Zinakuja vipi? Aya, nikamuuliza sasa, namwambia nahitaji list ili niweze kuzisoma na kuzikopi kwa WhatsApp. Akanambia sawa kabisa, wacha tuzianze. Ya kwanza kataba, maana yake amefanya nini? Ameandika. Ya pili rasama, alifanya nini? Alichora. Shakara, alishukuru. Darasa, alisoma. Sakana, aliishi. Na ukiziangalia hizi zote tutazisoma sasa hivi jamaa kwa Kiswahili, lakini kwanza nataka tupate nini? Unaona hapo amezisoma. Fomu ya pili ni kama gani? Faala yaf'ilu, kasara alivunja, yaksiru yuavunja, halaka alinyoa, yahliku yuanyoa, arafa alijua, yaarifu yuajua, hamala alibeba, yahmilu yuabeba, malaka alimiliki, yamliku yuamiliki, jalasa aliketi, yajlisu yuaketi. Unaona hapa pattern imekaa vipi? Yaf'ilu. Lakini ile pattern ya kwanza ilikuwa imekaa vipi? Pattern ya kwanza hii hapa ilikuwa ni faala yaf'ulu. Umeona hiyo? Kwa mfano kataba yaktubu, rasama yarsumu, shakara yashkuru, darasa yadrusu, sakana Yaskunu, sajada yasjudu. Sawa hiyo jamaa? So tukirudi hapa tunaona kwamba kuna patterns zinazosomwa. Pattern ya kwanza faala yaf'ulu, kwa mfano kataba yaktubu. Pattern ya pili ni faala yaf'ilu, kwa mfano kasara yaksiru ama jalasa yajlisu. Are we together? Pattern ya tatu ni faala yaf'alu, kwa mfano kataba, kataba haiendi, ni kataba yaktubu, sio? Kwa mfano gani? Dhahaba, ameenda. Yadhhabu, yuaenda. Mwaiona jamaa hii pattern ya tatu, sio? Ama nyingine fataha, amefungua. Yaftahu, yuafungua. Are we together? So tumeanza kuzielewa patterns. Wacha kwanza tuzikamilishe, alafu ndio tutazisoma. Kwa hivyo pattern ya pili ni faala yaf'ilu, kama kasara yaksiru. Pattern ya tatu ni faala yaf'alu, kwa mfano fataha yaftahu, masaha yamsahu, sabaha yamsahu, badaa yabda'u, qata'a yaqta'u, malaa yamla'u, dhahaba yadhhabu, dafa'a yadhhabu, khalaa sio dafa'a yadfa'u. Waqafa, hii sasa ni tofauti, haingii hapa. Sheikh ChatGPT amekosea hapo. Tuko pamoja? Aya, sanaa yasna'u. So kuna hizi patterns. Kwa pattern nyingine hii hapa, pattern ya nne, fa'ila yaf'alu, kwa mfano alima ya'lamu, rakiba yarkabu, sami'a yasma'u, shariba yashrabu, fahima yafhamu, amila ya'malu, fariha yafrahu, hasiba yahsabu, hazina yahzanu, laiba yal'abu, qabila yaqbalu, tabi'a yatba'u, jahila yajhalu, hafidha yahfadhu. Hii dhahika yazaingia hapa, ama pia yazaingia dhahaka yadhhaku. Sawa jamaa, yazaikiwa dhahaka yadhhaku ama dhahika yadhhaku. Kwa hivyo kuna hizi patterns, ukianza kuzizoea utaziona ni kazi rahisi. Hizi patterns zingine tena huwa zinafanana kimaana. Faula yaf'ulu, kwa mfano hasuna, amekuwa mzuri. Bauda, imekuwa mbali ama alikuwa mbali. Kabura, amekuwa mkubwa ama alikuwa mkubwa. Kathura, iliongezeka ama ilikuwa nyingi. Kasura, ilikuwa fupi ama imekuwa fupi. Tuko pamoja? Naam, salamu alaikum. Habari za kupotea? Karibu bana. Ehe, kaduma, balugha na zingine huwa ChatGPT anakosea kidogo, sawa? Kwa hivyo make sure uko karibu na mwalimu ukizirevise. Mlango wa mwisho wa sita katika form 1 ni upi huo? Fa'ila yaf'ilu, kwa mfano hasiba yahsibu, naima yanaimu. Waritha pia yaingia, lakini paka ujue maana ya weak letters. Weak letters ndo hizi kina alif, waw na ye. Sawa jamaa? So tutazisoma hizo weak letters in our next lesson, lakini lesson yetu ya kwanza iko karibu na kukamilika. Tulikuwa tunasoma form gani jamaa? Form 1, ambayo form 1 ni zipi? Ni 3 letter words. Na 3 letter words tukaziona zinagawanyika aina ngapi jamaa? Zinagawanyika aina ngapi? Aina sita. Ya kwanza ni vipi? Faala yaf'ulu, yani a, unaona hapa jamaa, leta ya katikati hapa iko na fatha, faala, alafu yaf'ulu. Ya pili a i, yani faala yaf'ilu. Ya tatu Faala yafalu, kwa mfano fataha yaftahu. Kisha faila yafalu, kwa mfano alima ya'lamu. Kisha kuna faula yaf'ulu, kwa mfano hasuna yahsunu, na ya mwisho ni faila yaf'ilu. Sasa kilichobaki ni nini? Kilichobaki atakaujue kwamba hii ni lugha, na lugha haisomwi kwa kukram, lugha inasomwa kwa kuizoea. Unakaa unaimba mara nyingi, unaanza kuzizoea. Sawa hiyo? So tutaziweka hapa ChatGPT alivyozipanga kwa njia ya kupata kuziimba. Hizi hapa zimetafsiriwa kwa Kiswahili na kwa Kizungu. Sawa hiyo jamaa? So nitaanza kusoma kutoka juu mpaka chini ili tupate vocabulary nyingi. Are we together jamaa? Alafu tukishuka chini sasa, ChatGPT atazifanya nini tena? Atazisoma kwa madhi, kwa mudhari na kwa amr. So mimi nataka tuzisomee hapa sasa. Are we together jamaa? Ehe. Kataba fi'lu madhi, yaktubu fi'lu mudhari, uktub fi'lu amri. Are we together? Aya, tuangalie hii picha tusome pamoja. Kataba yaktubu uktub, rasama yarsumu ursum, shakara yashkuru ushkur, darasa yadrusu udrus, sakata yaskutu uskut, sajada yasjudu usjud. Mwanielewa jamaa hiyo pattern? Khalaqa yakhluqu ukhluq. Naam, turudi kwenye ChatGPT alivyozipanga kwa njia ambayo ziko na patterns. Tusome pamoja. Kataba, unaona jamaa hizi ni form 1. A alafu u yamaanisha nini? Faala alafu yaf'ulu. Kama kuna moja amesoma makosa tutamrekebisha. Twende pamoja. So kataba yaktubu uktub. Unaona maana yake kwa Kizungu? Aliandika, anaandika, ama kumwamrisha ni vipi? Andika. Rasama yarsumu ursum. Shakara yashkuru ushkur. Darasa yadrusu udrus. Sawa, shukuru unamwamrisha mtu, sio? Shakara alishukuru, yashkuru anashukuru, ushkur shukuru. Darasa anasoma, yadrusu yuasoma, udrus soma. Niifanye kubwa kidogo tupate kusoma vizuri, sio? Sakana yaskunu uskun. Sajada yasjudu usjud. Khalaqa yakhluqu ukhluq. Razaka yarzuqu urzuq. Taraka yatruku utruk. Nadhara yanzuru unzur. Qatala yaktulu uqtul. Talaba yatlubu utlub. Unaziona translation zake jamaa, sio? Ndo unashika kabisa eh? Talaba yamaanisha nini? Aliomba ama anaomba, sawa hiyo. Yatlubu yuaomba. Kwa mfano neno kama talibun, mwenye kuomba, yani mwanafunzi anatakikana awe ni mwenye nini? Mwenye kuomba elimu. Tuko pamoja? Mwenye kuitafuta na kuitaka na kuiomba. Tuko pamoja? So talaba yatlubu utlub. Sakata yaskutu uskut. Nini maana ya sakata? Alianguka ama ameanguka. Dafana yadfunu udfun. Nasara yansuru unsur. Utaona kila mstari una mpangilio huu, past, present na English. Ananiuliza sasa, unataka tuendelee mbele form 1 AE katika mtindo huu wa sasa? Nikamwambia excellent, tumia tena emojis pia, keep it interesting for my WhatsApp group. Unaona jamaa, unaweza zungumza na yeye mkaelewana. Aya, akaingia form 1 sasa AE. Are you ready jamaa?
So sasa tunakwenda faala yaf'ilu if'il. Aya, tusomeni pamoja. Faala yaf'ilu if'il, fi'lu amri yake itakuja kwa njia ya if'il. So tusome pamoja. Kasara yaksiru iksir. Nini maana ya iksir? Vunja. Nini maana ya kasara? Alivunja, sawa. Hizi notes nitawasendia inshallah kwa WhatsApp muweze kuzisoma, sawa. Lakini kwanza nataka muangalie hii video mupate kufanya nini? Kuelewa. So halaka yahliqu ihlik, na kwenye WhatsApp tumeifupisha inakuwa fupi sana namna hii. Angalia picha fupi, alafu na ChatGPT ya maelezo, lakini hii picha inakuwa fupi sana. Kuna form 1 AU, alafu kuna form 1 AE, alafu kuna form 1 AA, alafu kuna form 1 EA, na mwisho kuna form 1 UU na form 1 EE. Umeelewa maana UU na EE, sio jamaa? Kama hii EA yamaanisha nini hapa? Yamaanisha alima ya'lamu, rakiba yarkabu, samia yasma'u. Twaelewana vizuri? Fahima yafhamu, shariba yashrabu, amila ya'malu, fariha yafrahu, laiba yal'abu, labisa yalbasu, ghadhiba yaghdhabu, tabia yatba'u, jahila yajhalu. Tuko pamoja jamaa? So hii ni lugha kabisa ndio tunaielewa. Bado tuko form 1. Niliwaambia form 1 ndo ngumu, lakini tukienda form 2 mpaka form 10 ni direct, rahisi sana. Tuko pamoja? So tunaendelea kusoma form 1. Kasara yaksiru iksir. Hiyo inamaanisha nini kasara? He broke. Halaka yahliqu ihliq. Arafa ya'rifu i'rif. Kwa mfano msemo ule wa Sayyiduna Ali bin Abi Talib unasema nini? I'rifil haqqa ta'rifu ahlaha, ujue ukweli utawajua wa kweli. Sawa? Arafa ya'rifu i'rif. Hamala yahmilu ihmil. Malaka yamliku imlik. Jalasa yajlisu ijlis. Nazala yanzilu inzil. Nini maana ya nazala? Alishuka. Nini maana ya yanzilu? Anashuka ama yuashuka. Nini maana ya inzil? Shuka. Ghasala aliosha. Yaghsilu yuaosha. Ighsil osha. Tuko pamoja? Qadara aliweza. Yaqdiru yuaweza, sio? Iqdir weza, lakini hiyo haitumiki sana hivyo. Kadhaba alidanganya. Yakdhibu yuwadanganya. Ikdhib danganya. Kashafa yakshifu ikshif. Unaona ni rahisi sana kwenye lugha ya Kiarabu kubadilisha pattern kutoka past kwenda present tense na kwenda nini? Imperative tense, fi'lu amri. Dharaba yadhribu idhrib. Qatafa yaqtifu iqtif. Na ukimuuliza ChatGPT nataka sentensi kwa Kizungu, Kiarabu na Kiswahili, atakupatia. Kama unazishuku tuulize sisi ama uliza mwalimu wako. Walimu wako wengi sana wa madrasa na wa skuli wote wataweza kukusaidia. Tuko pamoja? Bora tu ni mwalimu wa Arabic, sio? Sije ukatuuliza sisi walimu wa maths, unless ni mwalimu wa maths ambaye pia anafundisha Arabic. Kwanza kuna channel mzuri sana ya Arabic Orals na Arabic Papers. Utamuona kuna mwalimu anaitwa Ustadh Halke Ridwan. Ustadh Halke Ridwan. Na pia Mind Mastery Tutor. Utaona wanafanya pepa za KCSE Arabic. Pia ukiingia Mewa Digital Hub utamuona madam anafanya papers za Arabic. Sawa hiyo? So rabata yarbitu irbit.
Kumbukeni jamaa, Arabic ndiyo pepa mutafungua nayo exams. Make sure you score a very strong A. Leo nimekupatia msingi wa verbs na kesho inshallah tutazifanya kwa karatasi msingi wa nouns, kwa sababu ukielewa verbs na nouns, Arabic yako itakuwa ni mteremko rahisi sana inshallah. Tumeelewana vizuri jamaa? So mimi naendelea kuzisoma tu sasa, bado wakati uko mwingi, tunaweza tukazisoma mpaka tukazizoea inshallah. Nikisha record video nitakusendia ile ya jana PDF yake, sawa? Inshallah nitakusendia. Ehe, so katwafa, mwachukua vocabulary jamaa, sio kwa Kizungu na Kiswahili, sio? Katwafa yaktifu iqtif, rabata yarbitu irbit. Kwa nini nataka ushike hizi vocabulary sana? Kwa sababu tukija huku sasa kuisoma ile pepa ya orals, unaona hiyo, angalia, madha turidu, hiyo ni nini? Verb. Madha ya'malu, unaona hiyo ya'malu inatokana nini kule kwenye form 1? Amila ya'malu. Tuko pamoja jamaa? Yastakhdimuha intokana na nini? Istakhdama yastakhdimu. Hii ndo katika zile the 10 Arabic verb forms. Hii ya mwisho, unaona hiyo istaf'ala yastafilu. Tutaendelea kuzisoma the 10 Arabic verb forms, lakini kwanza nataka tugande hapa kwenye the first form, fa'ala yaf'ulu ama fa'ala yaf'ilu ama fa'ala yaf'alu na kadhalika. Tulikuwa tumfika wapi? Tuendelee kuziimba na kuzizoea. I hope you are gaining vocabulary. Nini maana ya katwafa? Ametunda, ametunda tunda, amelitunda ua. Tuko pamoja? Rabatwa, amefunga ama amefungamana na kitu. Rabatwa, amefunga ama amefungamana na kitu. Ghafara, amefanya nini? Amesamehe. Ghafara Allahu laka, Mungu akusamehe, sio? Masaka, amefanya nini? Ameshika. Yamsiku, yuashika. Imsik, shika. Sabaka, ametangulia. Yasbiku, yuatangulia. Isbiq, tangulia. Sasa hizi nataka uwe careful nazo, eh? Wasala, unaona mwanzo iko na weak letter. Hizi ambazo ziko na weak letter zinaitwa alfi'lul mu'tal, iko na weak letter, iko na huruful illa. Tuko pamoja jamaa? Sasa hizi kidogo ziko unique. Ukiona mahali kuna wao ama kuna alif ama kuna ye, utaiwa kidogo iko unique. So tutazisoma hapa hapa niwaoneshe namna ya kuzipitia. Ziko zote hapa, nimeziweka uzuri kwenye hii summary yetu hapa, sawa? Kwenye hii summary ziko zote nimeziweka hapa. Unaona kama hapa kuna gani? Unaona hizi ziko na weak letters. Waqa, unaona hii jamaa, waqa yaqi, fi'lu amri yake ni nini? Qi. Nini maana ya waqa? Amekinga. Yaqi, yuakinga. Qi, kinga. Kama kwenye ile dua rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, kisha tunasema nini? Waqi na adhaban nar, na utukinge sisi na moto. Waqi, kinga yani, sawa? Qi, kinga. Umeishika hiyo? Haya, tuendelee. So tutazisoma zote inshallah. Wacha kwanza tuendelee kuziimba tupate kuzizoea. So waswala yasilu sil, wajada yajidu jid na kadhalika. So pattern tip, tunaambiwa all these verbs have a kasra in the middle and in the present tense. Akaniuliza unataka niendelee sasa na faala yafaalu, yani form 1 AA katika mtindo huo. Mimi nikataka azipange vizuri, nikamwambia let's restart the lesson, lakini hapo kidogo akanikoroga. Kwa hivyo tuachane naye, turudi kwa picha yetu sasa. Sasa tunaweza tukafanya full summary. Tumeelewana jamaa? Hizi zote unafaa uzijue maana yake na ujue kuzibadilisha kutoka fi'lu madhi, fi'lu amri na fi'lu mudhari. So tunaanza madhi, kisha mudhari, kisha amri. Are you ready?
Haya, tusomeni pamoja sasa. Ehe, sasa twazisoma zote mwanzo mpaka mwisho. Are we ready? Tusome haraka haraka sasa. Kataba yaktubu uktub. Sorry, mwaiona picha vizuri kwenye screen, sio? Mwaiona freshi? Kataba yaktubu uktub. Rasama yarsumu ursum. Shakara yashkuru ushkur. Darasa yadrusu udrus. Sakata yaskutu uskut. Sajada yasjudu. Waziona vizuri au zioni vizuri? Ni zoom zaidi. Aya, bismillah. Waona sasa vizuri? Aya, kataba yaktubu uktub na kadhalika, sawa. Rasama yarsumu ursum. Shakara yashkuru ushkur. Darasa yadrusu udrus. Sakata yaskutu uskut. Sajada yasjudu usjud. Khalaqa yakhluqu ukhluq. Jamaa, mimi naimba mara nyingi, naomba usiboeke, kwa sababu kila nikiimba mara nyingi ndo unafanya nini? Unashika. Are we together? Ehe, razaka yarzuqu urzuk. Badala yabdulu ubdul. Taraka yatruku utruk. Hadhara yahdhuru uhdhur. Nini maana ya hadhara? Amehudhuria. Sawa hiyo. Yahdhuru yahudhuria, uhdhur hudhuria. Aya hizi sasa kuwa careful. Akala fi'lu madhi, yakulu fi'lu mudhari. Ukitaka kumwamrisha mtu unamwambia nini? Kul, kula. Sawa. Akhadha ya'khudhu khudh. Amara ya'muru mur. Akala ya'kulu kul. Tumeelewana vizuri? Kama ile ninio hadithi ukaambiwa nini? Kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, na ule kilichoko mbele yako. Very good. Ehe, dhakara. Nani atanisomea dhakara jamaa? Yadhkuru udhkur. Gharaba yaghrubu ughrub. Nadhara yanzuru unzur. Nashara yanshuru unshur. Sadaqa yasduqu usduq. Sajana yasjunu usjun. Balagha yablughu ublugh. Qanata yaqnutu uqnut. Abara ya'buru ubur. Qatala yaqtulu uqtul. Nasara yansuru unsur. Talaba yatlubu utlub. Sadara yasduru usdur. Makatha yamkuthu umkuth. Qa'ada yaq'udu uq'ud. Saqata yasqutu uskut. Dafana yadfunu udfun. Hadatha yahduthu uhduth. Aya, paka hapo nafikiri zimeeleweka vizuri, sio? Sasa naja kwa hizi hapa mbele. Shaka, jamaa, kama umechelewa unafaa kuelekea nyumbani, nimekupa ruhusa, nenda. Mimi naendelea kuzisoma na hii video utaipata inshallah, nitaituma kwa group. Tuko pamoja? Ehe. So tumefika wapi? Thabata yathbutu uthbut. Hiyo shamaliza, tushaelewa, sio jamaa? Tuendelee hapa sasa. Shakka. Shakka ni fi'lu madhi. Fi'lu mudhari itakuwa ni yashuku. Sawa jamaa? Hebu acha niwaandikie hapa, msiseme hamukuelewa. Shakka, yashuku, shuka. Hizi zinaitwa al-af'al al-mudha'af. Zimefupishwa. Unaona shakka iko na 3 letters. Yaani vipi? 3 letters zake ni hivi, angalia. Ilikuwa ni shakka. Sawa jamaa? Yaani vipi? Kama ni kuzifungua itakuwa hivi. Hii ni shin, alafu kuna kaf, alafu kuna kaf nyingine. Lakini hii shin, mwaiona jamaa hii shin? Hii shin iko na fatha, alafu hii iko na kasra, alafu mwisho hii ninio kaf iko na nini tena? Iko na fatha. Sawa hiyo? So ilikuwa ni shakka, ikafupishwa ndo ikabadilika ikawa nini?
Shaka, sawa, iko mwisho, kwa hivyo sitaunganisha, tumalize tu sasa. Sorry, nimeharibu tena. So shaka itakaa vipi? Sawa jamaa, hiyo sha alafu ikatiwa shadda, unaona hiyo shaka. So ilikuwa ni shaka kwanza, ilikuwa ni 3 letters, unaona 1 2 3, ikafanywa nini? 3 letters za hivi, hapa kuna double letter, mwaiona hiyo shaka. So shaka, shaka ni fiilu madhi. Shaka fiilu mudhari itakuwa vipi? Ya shuku, ya shuku. Sorry, naandika na mkono, handwriting zawezekana si mzuri, na tangu na hapo sisi wengine madrasa hatukusoma sana, lakini alhamdulillah hizi elimu leo zinapatikana kirahisi online. So shaka, alafu hii itakuwa vipi? Ya shuku, sawa hiyo. Kisha ukitaka fiilu amri kuna njia mbili, kuna shaka ya shuku ushkuk, ama kuna shaka ya shuku shuka. Sawa jamaa, na hiyo ndio rahisi ambayo inatumika sana. So shaka ya shuku, mwaona jamaa anasoma wapi? Sio hapa. Shaka ya shuku shuka. Tusomeni pamoja. Shaka ya shuku shuka, dalla ya dullu dulla, qassa ya qusu qussa, shamma ya shummu shumma. Nini maana ya shamma? Shamma maana yake amenusa. Ya shummu yuanusa. Ya shummu raihata aljanna, anaipata harufu ya pepo. Tunaambiwa kuna yule ambaye anaipata harufu ya pepo akiwa mbali, na kuna yule ambaye hatawahi kuipata harufu ya pepo, sio? Kwa sababu gani? Kwa sababu alifanya madhambi mengine ambayo hayasameheki, ni ngumu sana kusameheka. So shaka ya shuku shuka, dalla ya dullu dulla. Kwa mfano za mwambia mtu dulla ni ala tariq, nioneshe mimi njia, sawa hiyo. Dalla ya dullu dulla, qaswa ya kusu kuswa, shamma ya shummu shumma, jarra ya jurru jurra, shadda ya shuddu shudda. Shadda amekaza, kwa mfano amekaza kamba, ya shuddu yuakaza, shudda kaza, sawa hiyo. Janna ya junnu junna, sabba ya subu subba. Hizi zote ukizisearch maana kwenye ChatGPT ama ukizisearch maana kwenye Google, maana zake utazijua kwa urahisi. Any verb ambayo haujui maana, itype kwenye group, tutakusaidia kuitafsiri. Tumeelewana vizuri? Dhanna yadhunnu dhunna, radda yaruddu rudda, adda yauddu udda. Aya, twende hizi zinazofuata, hizi rahisi zaidi sasa. Qala yaqulu. Ukiwa kwenye fiilu amri hautaivuta, sawa? So qala yaqulu qul, kana yakunu kun, zara yazuru zur, faza yafuzu fuz, taba yatubu tub, jaza yajuzu juz. Nini maana ya qala? Amesema. Yaqulu yuasema, qul sema. Unaona yaqulu inavutwa, eh? Yaqulu iko na wao hapo ndani. So qala yaqulu qul, sema. Qul huwa Allahu ahad. Kana yakunu kun, kuwa. Qala yakunu nini? Kana yakunu kun. Kwa mfano kun fayakun, qama yaqumu qum, qum faandhir. Tuko pamoja hapo? Ehe, daa yad'u ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Nini maana ya daa? Daa ameita, yad'u yuaita, ama daa amelingania, yad'u yualingania. Ud'u hautaivuta hiyo, sawa? Ud'u hauivuti, eh? Haina hiyo. Unaona hii weak letter ya mwisho hii, so unaona hapa mwisho kuna Kama alif ama ni kama wao, huwa inaitwa al-alif lakini al-maksura. Sawa hiyo? So daa iko na alif, yad'u itaekwa wao mwisho, lakini ukitaka kuweka fi'lu amri utaweka ud'u, utaifuta hii alif ya mwisho. Sawa hiyo? Daa yad'u ud'u, tala yatlu utlu. Tala amesoma, yatlu yuasoma, utlu ma uhiya ilaika, utlu soma. Afa yafu ufu, maha yamhu umhu, shaka yashku ushku. Jamaa, nafikiri zimeanza kueleweka, sio? So hata tukijaza huku mbele hatuwezi kupotea. Kama hii hapa kasara yaksiru iksil, ama hii ya mbele ni vipi? Wasala yasilu swil, saha yasihu siha, azza ya mwaziona, sio jamaa? Ziko wapi hizo saha yasihu? Ama mzioni? Saha yasihu siha, barra yabiru birra, farra yafiru firra. Sawa? Farra yamaanisha nini? Amekimbia. Yafiru yuakimbia. Yauma yafiru almar'u. Jaa yajiu ji, ghaba yaghibu ghib, kala yakilu kil, twara yatiru tir, kada yakidu kid, zada yazidu zid, ongeza, kada yakidu kid, panga. Tuko pamoja? Panga njama zako, kid kaidak. Kwa mfano yale maneno ambayo Bibi Zainab alimwambia Yazid baada ya kumtolea ile khutba, akamwambia kid kaidak, panga njama zako, lakini lan tamhuwa dhikrana, hautaweza kuficha, hautaweza kufuta watu kututaja sisi Ahlul Bait. Tuko pamoja? Ehe. Twara yatiru tir, zada yazidu zid, asha yaishu ish. Aya, twende mbele. Masha yamshi imshi, rama yarmi irmi, jaza yajzi ijzi, qadha yaqdhi iqdhi. Qadha ameamua, yaqdhi yuamua, iqdhi amua. Kafa ametosheleza, yakfi yuatosheleza, ikfi tosha, tosheleza hapo hapo, sio? Na nafikiri hapo tunaweza tukapumzika tukasema kafaa yakfi ikfi, imetosha kwa leo, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu atatusaidia tuzidi kuzielewa hizi vitu. Yoyote ambayo haujaelewa inasomwa vipi, madhi, mudhari, amr. Leo tulikuwa tunasoma 3 letters, tukienda to our next tutasoma 4 letters and 5 letters. Mpaka hapo insha Allah tutapumzisha lesson yetu ya leo. Tunaendelea kujitayarisha kwa oral exam. Time iko nyingi, make sure unazoea kuimba na kusoma na kuuliza translations. Tunawatakia kila la kheri. Namba yetu ya WhatsApp ni 0717 588 568. Tuko Safina High School hapa Old Town Mombasa. Ahsantum.